Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Amen. Wapenzi, na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mtu anayempokea Mungu anatakiwa kuwa na upendo, kwa sababu amehamishwa kutoka kwa shetani na anamjua Mungu na amezaliwa na Mungu kwa Roho. Mtu anayempokea Mungu anatakiwa kuwa na upendo kwa sababu amehamishwa kutoka kwa shetani na anamjua Mungu na amezaliwa na Mungu kwa Roho. Mimi hapa nimempokea Mungu, natakiwa niwe na upendo. Nisipokuwa na upendo bado simjui Mungu. Bado mimi bado sijaokoka.
Amen.
Mtu aliye na upendo anamjua Mungu hata kama wenzake watamchukia, atawapenda akijua kwamba sio wao ila ni adui, na ataendelea kuwaombea.
Amen.
Mfano, mimi hapa nina upendo, nampenda sana Mama Andrew. Mama Andrew anipendi, ananisema kwa wenzake. Akinisema mimi nitajua kwamba ni adui ananijaribu mimi ili nitoe upendo wangu kwake.
Amen.
Na bado mimi hapa nitaendelea kumwombea Mama Andrew ili awe na upendo kama wangu.
Amen. Hallelujah.
Mtu asiye na upendo hamjui Mungu. Tunatakiwa sisi tumsaidie kumfundisha ili amjue Mungu. Amjue Mungu mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima wa milele. Mtu asiye na upendo hamjui Mungu.
Amen.
Sisi hapa tunatakiwa tumsaidie ili awe na upendo. Naomba nisomewe Yohana sura ya 2 mstari wa 2.
Yohana. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Amina. Si kwamba tulimpenda Mungu, bali alitupenda akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Alimtuma mwanaye ili sisi kwa kupitia yeye awe kipatanisho kwa dhambi zetu. Tukimpenda Mungu na tukakaa ndani, na akakaa ndani yetu, na pendo lake hukamilika ndani yetu tukipendana.
Amen.
Tukipendana hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa na ubaguzi au uadui.
Amen.
Tukipendana hatutakuwa na uadui na mtu yeyote.
Amen.
Tukipendana hatutakuwa na ubaguzi.
Amen.
Tukipendana hakuna uadui. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20 hadi wa 21.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Amina. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Mtu akisema nampenda Mungu lakini anamchukia ndugu yake ni uongo.
Pendo ni amri kuu ya Mungu. Yohana 13 mstari wa 34 hadi wa 35. Yohana 13:34 hadi 35.
Naye anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Amina. Ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, yeye amchukiaye ndugu yake akaa gizani.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 11.
Mstari wa ngapi?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 11.
Anasema tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukie ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Amina. Anatupofusha macho.
Amen.
Tusipokuwa na upendo, shetani anatupofusha macho.
Amina.
Usipokuwa na upendo utakuwa na uadui, na uadui ni dhambi. Hapo umepofushwa macho.
Amina.
Usipokuwa na upendo utabagua. Kubagua ni dhambi, utakuwa umepofushwa macho. Usipokuwa na upendo utakwaza. Kukwaza ni dhambi, utapofushwa macho. Usipokuwa na upendo utakwazika.
Amen.
Kukwazika ni dhambi, umepofushwa macho.
Amina.
Ukiwa hauna upendo utasengenya. Kusengenya ni dhambi, utakuwa umepofushwa macho.
Amen. Amina.
Usipokuwa na upendo hautakuwa unasaidia wenzako. Ukiomba kitu unacho, unasema sina kwa sasa, lakini unacho.
Amen.
Unasema sina, ni uongo, na uongo umepofushwa macho.
Amen.
Amina. Karibu baba.
Amen.